Na mtazamaji wa Mlimani TV, karibu tena katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ambapo bado ni mwendelezo tu wa kipindi hiki, ambapo hapo awali umeweza kujua kile ambacho kimeandikwa katika magazeti kwa siku hii ya leo, ambapo alikuwepo hapa Roimam David akikujuza kile ambacho kimeandikwa katika magazeti na kunipa nafasi ya mimi kuweza kuendelea katika sehemu ya Jahara sehemu ya kwanza, ikiwa ni sehemu muhimu pia katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi. Lakini baadaye pia tutakuja kuwa na Jahara sehemu ya pili. Na kama ilivyoada siku ya Jumatatu huwa tunapata wasaa wa kuwa na askari kutoka kikosi cha usalama barabarani kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na usalama wa barabara kwa watumiaji, lakini vile vile kwa vyombo ambavyo vinapita katika barabara hizo. Lakini vile vile katika vyombo hivyo pia kuna vyombo ambavyo ni vya moto, lakini vile vyombo ambavyo pia sio vya moto. Tutafahamu mengi sana kuhusiana na swala hilo la matumizi sahihi kabisa ya barabara zetu. Na kwa siku ya leo nitakuwa na PC Abdallah Ismaili, lakini vile vile nitakuwa na PC Rashidi Msuya kutoka kikosi cha usalama barabarani, tukizungumzia mada ya ulevi wa pombe pamoja na madawa, mathalani kwa madereva ambao wanatumia vyombo vya moto. Na habari njema tu ni kwamba tayari niko nao hapa, wameshafika kwa ajili ya kuweza kuizungumzia mada hii. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Na habari za asubuhi.
Njema.
Salama.
Majukumu yanakwenda?
Anakwenda.
Tunashukuru yanakwenda.
Naam, napenda sana tunapoanza kuwa tunazungumzia hivi, kujua tu katika ile barabara ambayo tunakuwa tumepita kutokea nyumbani mpaka kufikia hapa, hali ya usalama barabarani iko vipi?
Hali ya usalama barabarani iko vizuri.
Naam.
Changamoto kwa usafiri kwa wale ambao wanatokea kwa maana Posta kuja maeneo ya Mwenge, aidha Tegeta, hali ya barabara iko vizuri, magari yanaenda vizuri, hakuna breakdown yoyote, yanakwenda vizuri. Ila kwa wale ambao wanaelekea mjini, changamoto ni ile kwa sababu wote changamoto ni ile kwamba magari mengi yanakutana mjini.
Ndio.
Sasa kuna ule uendaji wa kawaida, lakini magari yote yanatembea katika hali nzuri tu.
Naam.
Kwa wale ambao wanaenda safari zao kwenda mjini, basi wanaweza wakaenda kwa muda huu, sio vibaya, foleni inaenda vizuri.
Labda PC Rashidi Msuya nataka kuzungumzia kuhusiana na mada sasa hapa. Tunazungumzia swala zima la ulevi pamoja na madawa. Labda nilitaka kufahamu hapa mlikuwa mmekusudia kuzungumzia nini kuhusiana na swala zima la ulevi pamoja na matumizi ya madawa ama pombe pia kwa upande wa madereva wale ambao wanatumia vyombo vya moto barabarani.
Na ni kweli tumelenga kuzungumzia hii mada kwa sababu hichi ni kipindi ambacho madereva wengi ambao wanatumia vyombo vya moto imekuwa ni kipindi cha mwisho wa mwaka. Kwa na kipindi cha mwisho wa mwaka tunajua watu wengi huwa kuna sikukuu nyingi, kuna sherehe nyingi, na kipindi hiki ni kipindi ambacho kwa kawaida watu wamekuwa wakizoea kwamba ni kipindi ambacho ajali zimekuwa zikiongezeka, na zimekuwa zikiongezeka kwa sababu ya makosa ya kibinadamu.
Naam. Yeah.
Na moja ya makosa ya kibinadamu ni swala zima la kutumia kilevi, na tunaona kwamba kilevi ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu akabadilika kutoka kwenye hali yake ya kawaida na kwenda kwenye hali nyingine ya aidha ya kutokujielewa au kujiamini zaidi au kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa kinyume na sheria na taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuweza kuwakumbusha wananchi pamoja na madereva kwamba kipindi hichi ni kipindi ambacho ukiwa kama ni dereva, jukumu lako unapokuwa unaendesha gari basi uhakikishe kwamba haujatumia kilevi. Lakini sio kwa kipindi hichi tu, kwa muda wote ambapo wewe kama ni dereva unataka kuendesha chombo chako cha moto, ni vyema ukaendesha ukiwa hujatumia kilevi cha aina yoyote.
Lakini PC Rashidi Msuya umezungumzia hapo kuhusiana na swala zima la ajali, hasa kipindi hiki cha mwishoni mwa mwaka kuwa zinaongezeka, kwamba kumekuwa na sababu tofauti tofauti, lakini nataka kufahamu pia kwa faida ya mtazamaji kwamba ni kweli kwamba takwimu zinaonyesha kwamba tofauti na kipindi kingine, hiki kipindi cha mwishoni mwa mwaka kwamba ajali zinaongezeka zaidi.
Iwe ni naam. Na kwa kipindi cha nyuma hivyo ndio ilivyokuwa, lakini kwa kipindi hichi cha sasa hivi ni kwamba ajali tumeweza kuzidhibiti kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaona huko nyuma, vipindi vya nyuma, ajali zilikuwa nyingi zinatokea kwenye huu mwishoni mwa mwaka na kile kipindi cha katikati ya mwaka. Kwa hiyo tuliweza kubaini vitu kama hivyo na kuweza kuwekeza nguvu kazi katika vipindi kama hivi.
Na kuweza kutoa elimu kwa madereva. Lakini ni kwamba tunapokuwa tunasimamia sheria hatuangalii kwamba kwa nini ajali labda zinatokea kwenye kipindi fulani tukasema hichi kipindi kingine ambacho hamna ajali tusifanye kazi. Hapana. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa muda wote, na pale ambapo tunabaini kwamba kuna kipindi ambacho madereva wanakuwa wakipuuzia sheria au kuna mapungufu ya kwa madereva wa kipindi fulani, basi huwa tunaongeza jitihada kusimamia sheria kwenye vipindi vile ambavyo tunaona kwamba ni vipindi hatarishi.
Sawa, lakini nikirejea kwako PC Abdallah, nataka kufahamu kuhusiana na hivi aina ya vilevi ambavyo vinakuwa vinatumiwa na hawa madereva na mwisho wa siku kuhatarisha maisha ya abiria pamoja na watumia barabara wengine. Nataka kufahamu ni vile vile ambavyo tunavyovifahamu vipo kila siku ama kuna vingine ambavyo wenyewe huwa wanaongeza?
Kusema aina ya vilevi ni vilevi kama ambavyo mwenzangu kaeleza, ni vile ambavyo vinampelekea dereva au mtu kwa namna moja ama nyingine kupoteza hali yake ya kawaida, aidha kutafakari na kuamua jambo au kumuongezea jambo kitu fulani, aidha kujiamini zaidi na ikampelekea sasa kuvunja sheria. Tunaposema kujiamini zaidi, unaweza kukuta dereva sehemu ambayo aidha hairuhusu kupita, yeye kwa kuona kwamba sasa anakuwa na ile overconfidence kwamba hapa nitaweza tu, inampelekea katika namna kama ile. Kama mnavyofahamu hata vijana kule mtaani ambao labda wanatumia madawa, kwa mfano kama labda madawa kulevya, mfano bangi, unaweza kukuta kijana ni mdogo lakini akawa na ile overconfidence ya kuweza kuattack jambo ambalo si salama kwake, akiamini kwamba labda imempelekea katika namna moja ama nyingine. Sasa tunapoongelea vilevi aina yote, vilevi ambavyo aidha vinatokana na madawa ya hospitali au ambavyo kwa kunywa pombe au madawa ya kulevya ambayo nimesemea, kwa mfano labda bangi, cocaine na kadhalika, ambayo yote atakampelekea mtu apoteze uwezo wake wa kawaida, aidha kwa kumletea uchovu, kwa mfano kunywa madawa ambayo yanakupelekea mwili kupata ganzi, madawa makali ya labda ya kisukari, madawa ya usingizi. Sasa yote haya tunaweka katika muktadha wa kilevi ambacho kinakupotezea hali yako ya kawaida, aidha kuweza kuamua au kuweza kutenda au kupelekea kuwa na uwezo wa kujitafakari zaidi kwamba nina uwezo zaidi wa kuamua kitu fulani, wakati ndivyo sivyo. Ndio tunaongelea katika hali kama hiyo. Sasa mara nyingi kilevi ambacho kimekuwa kikihusika zaidi ilikuwa ni ulevi wa pombe. Pamoja na haya mengine ambayo tumesema kwa maana madawa na vinginevyo, lakini ambayo imekuwa ikihusika na kwa sababu imehalalishwa imekuwa ni pombe. Sasa inapohalalishwa kwa maana matumizi gani? Si kwa maana matumizi utumie chombo cha moto. Na kuna kipimo chake. Kwa mfano kipimo ambacho kinatakiwa uwe nacho wakati unaendesha chombo cha moto kwa madereva wa magari ya binafsi, kwa mujibu wa sheria kanuni za usafirishaji ni kipimo cha 0.08, kwa maana ni 80 kwa mia. Sasa uwe nacho wakati unaendesha. Sasa
hicho anakuwa nacho dereva mwenyewe.
Dereva hicho kipimo baada ya kupimwa au akutwe na hicho kipimo wakati akiwa anaendesha chombo cha moto. Sasa lakini katika sheria, katika kanuni za usafirishaji, kutokana na sheria ya usafirishaji inamwelekeza dereva yoyote wa chombo cha moto, hasa katika magari ambayo ni ya jamii, kwa maana public vehicles, hizi ambazo zinahusika na kusafirisha aidha daladala, taxi, magari ya mizigo, magari ya mabasi ya kwenda mikoani, haruhusiwi kutumia kilevi cha aina yoyote kabla au wakati anapotumia chombo cha moto. Hii kusudi kudhibiti tu kwamba yule mtu mwingine asije akaanza kutumia chombo pombe hiyo wakati labda anaendesha akiamini kwamba labda ulevi hiyo hautampelekea katika namna moja ama nyingine, kwa sababu mwisho wa siku hana kipimo cha yeye kuweza kupima kwamba ana uwezo, ana kiasi gani cha pombe katika damu yake.
Sasa labda hapo pia nataka kufahamu kipindi ambapo nyie mnapokuwa katika shughuli zenu za kawaida, wale pia mnakuwa kuna ambao naamini watakuwa walishakutwa wametumia vilevi hivyo, na unakuta pia kwa mujibu wa sheria hawaruhusiwi kuweza kuendesha vile vyombo vya moto. Sasa wenyewe mnapokuwa mnawauliza pale, wanadai sababu ni nini ambayo inawapelekea mpaka kuamua kutumia vile hivyo?
Mhalifu ni mhalifu. Mwingine anaweza akatumia kwa sababu ya huruka yake, ndio tabia yake kufanya vile, na akiamini wakati mwingine labda mkono wa dola utakuwa uko mbali usiweze kumfikia. Kwa hiyo lazima wakati mwingine watakwambia ni ulevi ambao labda akaamka nao, Katumia jana, kwa sababu nimesema kabla usije ukatumia wakati baadaye ukatumia chombo cha moto, kwamba la kaamuka alfajiri katoka, kwa sababu wengine wanakesha kwenye night club alfajiri ile saa 11 ndio wanaenda wakati huu umemkuta anatembea vizuri, lakini ule ulevi bado maarufu kama wasema hangover bado unamtaabisha. Katika kuja kukaa katika hali ya kawaida bado inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hata kabla hujaanza safari huruhusiwi kutumia, na wakati uko safarini pia huruhusiwi kutumia. Tumekuwa tukifanya operesheni mbalimbali kupima hivyo vilevi, kujua hao madereva wanahusika au la. Na hao ambao wanatumia magari binafsi tumekuwa tukitoa ushauri kwamba wewe ambaye labda kwa mfano unapenda kutoka jioni, unakwenda labda kwenye sehemu fulani kwa ajili ya starehe, pamoja na kutumia huo ulevi, basi hakikisha unaacha chombo chako cha moto nyumbani, aidha utumie taxi ama uende na mtu ambaye hatumii huo ulevi, ambao itakuwa ni rahisi kwako wewe kukuendesha na kukurudisha salama nyumbani. Sasa kama ikitokea hivyo, basi ndio ile mkono wa sheria unakuwa dhidi yako. Tutoe tu useme kwamba katika hii kipindi kama ambavyo tumesema kuna kuwepo na changamoto kubwa ya wasafiri kwenda sehemu mbalimbali. Sasa katika changamoto hii kubwa ya wasafiri kuna kuwepo sana vyombo vingine vya usafiri ambavyo vinahitaji kuwapeleka hawa wasafiri katika sehemu mbalimbali, aidha za mapumziko, aidha za likizo na kadhalika. Lakini katika hawa wasafiri sasa na vyombo hivyo kuna kuwepo sana changamoto ya kuja madereva wengine ambao aidha hawana uzoefu au ambao wamekuwa hawakabiliani na sheria mara kwa mara, sasa na kujisahau katika huu mwenendo, katika huu mwisho wa mwaka kuweza kuleba kutumia ulevi, kwa sababu wakati mwingine wanadanganyana kwamba bwana, mfano kila mirungi bwana unakuwa una uwezo mzuri wa kuendesha, unakuondolea uchovu,
Hapo hapo pia ndo nilikuwa nataka kufahamu kwa sababu mbali tu na madereva.
inakuondolea uchovu. Hii ni dhana, hiyo ni dhana na
Mbali na madereva hata watu wengine unajua katika jamii huwa wanadhani kwamba wakitumia vilevi huenda kitu ambacho wanataka kufanya inakuwa ni sahihi.
sasa hiyo ni dhana, na kwa mujibu wa sheria kwanza madawa yote tunasema hayaruhusiwi kutumiwa, utakuwa umeenda kinyume cha sheria. Lakini ni hiyo dhana ya kipotoshaji ambao umekuwa ukitumia watu wengine kwa kupotosha, aidha ni kweli au si kweli, lakini dhana ya upotoshaji, kumtengenezea mtu kisaikolojia kwamba akitumia kitu fulani atakuwa na uwezo fulani wa kufanya jambo fulani. Kwanza utakuwa umeenda kinyume na sheria ya nchi katika makosa ambayo ya kutumia madawa ya kulevya, lakini vile vile utakuwa tayari inakupelekea katika namna ambayo huwezi kuamua mambo yako katika hali ya kawaida, naweza ukakupelekea katika kusababisha ajali, hasa unapotumia barabara. Kwa hata kwa hao watumiaji wa barabara wengine, achana na madereva, tumekuwa tukiona mtu ameenda ametumia kilevi kimepitiliza kiasi, ameanguka barabarani, bado anajiweka katika hatari ambayo aidha anaweza kusababisha madhara kwa watumiaji wengine au yeye mwenyewe kumsababishia madhara. Sasa hii yote ni vizuri sasa tujue kwamba tunapokuwa tunatumia hizi barabara ulevi hauruhusiwi, na kama umetumia katika namna ambayo inafaa, basi tafuta usafiri ambao utakuwezesha wewe kufika nyumbani kwa usalama bila kusababisha adha kwa watumiaji wengine.
Na pia nikiendelea kubaki kwako hapo PC Abdallah, tunazungumzia kwamba ulevi hautakiwi kwa madereva, lakini hawa watu pia wa kawaida, sababu pia nadhani wanatumia zile barabara na mtu anaweza kawa akiwa amelewa anakatiza barabarani, anaweza kaleta pia madhara. Hawa pia kuna haja pia mtu kama kutozidisha ili anapoingia barabarani asababishe madhara kwa watu wengine.
Hapa tumeongelea zaidi kwa madereva, lakini bado nikagusia kwa wale ambao wanatumia barabara kwa namna yoyote, kama utatumia barabara ukahatarisha maisha yako au ukasababisha madhara kwa watumiaji wengine, utakuwa na hatia kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani. Sasa ni vizuri sasa wewe ambao unatumia barabara usisubiri kwa sababu uje upate msaada. Sasa ule msaada aidha unaweza ukawa ni msaada ambao tayari umeshapata madhara, kwamba tayari ushagongwa, sasa unapata msaada, au unaweza ukasababisha madhara kwa watumiaji wengine katika kukukwepa. Umeona ni binadamu kalala barabarani, Hamadi anakukwepa, unasababisha madhara kwa watumiaji wa barabara. Sasa ni vizuri wewe ambaye unaitumia hicho kilevi basi ukaa katika mazingira ambayo ni rafiki, aidha karibu na nyumbani, kwamba unaweza ukatembea ukafika salama. Kama ni mbali, basi wewe una usafiri ambao umeandaa, kama ni taxi iweze kukufikisha kwa usalama.
Lakini kama ulivyosema hapo pia kuna utumiaji wa tunavyozungumzia vilevi ama ulevi sana upo katika pombe, na kama mwanzoni hapo umesema kwamba ni kimsingi kuna uhalali wa kuitumia ile. Sasa mtu yule mmoja mmoja ukiachana na dereva, unamzuia vipi asitumie? Kwamba unamwambia tu atumie busara ili iweze kusaidia, ama yeye anashauriwa vipi?
Ndio maana nikatoa ushauri kwamba ni vizuri kama wewe unatumia huo ulevi, kwa maana labda ni pombe, Utumie katika mazingira ambayo ni rafiki, kwamba labda ni karibu na nyumbani, ama basi uwe na usafiri ambao utakufikisha salama nyumbani, aidha uwe na msaidizi au taxi tayari uko nayo, watu wanatumia hivi, ukitoka pale ikufikishe nyumbani.
Salama.
Usitumie ukiwa umelewa njia ambayo inatumiwa aidha na magari, pikipiki, baiskeli, utakuja kuleta shida aidha kwako wewe au kwa watumiaji wengine. Na tumekuwa tukipima, kuna wakati mwingine kuna changamoto mbalimbali katika upimaji. Kwanza labda tuseme kwa madereva ambao labda wanaangalia kipindi hiki kwamba askari anapobaini kwamba aidha kwa kutilia mashaka kwamba umetumia kilevi, atakupeleka kituo cha polisi na kukupima.
Naam.
Sasa na katika ulevi hata kama kile kiwango hakijafikiwa, lakini bado anaona kabisa katika kukuachia wewe, aidha ukasababisha usalama wako wewe au watumiaji wengine, ana uwezo wa kuweka ndani mpaka kile kiwango cha ulevi kifanyaje, kipungue, kikaisha. Sasa hii tuseme tu kwamba madereva wasijihusishe na masuala ya utumiaji wa vilevi, kwa sababu pia itakuwa ni changamoto kwao kwamba sheria itakuwa dhidi yao na aidha watapoteza muda au vinginevyo kufunguliwa mashauri na kupelekwa mahakamani. Sasa lazima tutulie maanani hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika msimu wa sikukuu, kwa sababu katika jamii zingine sikukuu ni pamoja na kulewa. Sasa kama ni pamoja na kulewa, sisi ambao labda kama ni abiria au wadau wengine tu wa kawaida, basi lazima tuone kwamba dereva anapokuwa anatumia kitu ambacho aidha ukahisi, kwa sababu kumekuwa na mtindo wa kuchukua maji makubwa. Sasa unashangaa wewe muda wote tu akianza safari ndio anakunywa maji.
Anakunywa maji.
Lakini mbona maji mwenyewe akiwa anakunywa maji si maji ambayo unaweza ukanywa wewe katika hali ya kawaida. Unaona anakunywa, anakunja uso, anameza kama anameza chungu. Basi lazima utilie mashaka, na unapoona mwenendo wa dereva aina hiyo, basi ni vizuri ukatoa taarifa katika mamlaka husika. Tumekuwa tukitoa namba yetu, au ukiona askari, kwa sababu kuna kaguzi mbalimbali, askari huwa anasimamisha mabasi yale, anaingia, anauliza changamoto mle, basi anaweza akasema bwana, tunamtilia shaka dereva huyu kwa sababu tunamuona tangu haya maji amechukulia Dar es Salaam mpaka hapa Kibaha sasa maili moja, bado anakunywa maji gani? Anakunywa kama anakunywa dawa. Askari anaweza akachukua hatua aidha kwa kukagua au kwa kumpima ulevi. Ni vizuri taarifa hizi zitolewe kwa sababu ni muhimu zaidi katika kuleta usalama pale tunapokuwa tunatumia barabara.
Kabisa. Labda PC Rashidi Msuya anataka kufahamu kwamba tumezungumzia hapa kuhusiana na madhara ambayo yanasababishwa labda na ulevi barabarani, lakini swala zima linaonekana kwamba ni ajali. Labda kuna madhara mengine kwa faida ya mtazamaji tofauti na ajali tu kwa madereva kutumia vilevi.
Madhara ya unywaji wa pombe ni mengi, lakini kwa upande wa sheria ya usalama barabarani sisi tunaelewa kwamba kuna madhara ambayo yanatokana, yanaweza yakakusababishia wewe kuweza kupata ajali au kuwasababishia watumiaji wengine wa barabara. Na kama tunavyofahamu kwamba ajali inapotokea kuna madhara mengi yanayoweza kutokea. Tunaweza tukapoteza watu, watu wakafariki, wengine wakapata ulemavu wa kudumu. Lakini mbali na hiyo kuna uharibifu wa mali na uharibifu wa miundombinu. Kwa hiyo hizo ndio athari ambazo zinaweza zikatokana na ulevi kwenye upande wa masuala mazima ya usalama barabarani. Lakini pia kwenye sheria ya usalama barabarani kifungu namba 44 mpaka 49 kimeeleza wazi kwamba dereva anapokuwa anatumia chombo cha moto basi atumie chombo cha moto akiwa hajalewa, na kama alivyosema kwamba Afande Abdalla, sheria imeruhusu kwamba mtu awe ametumia 0.08 miligram, ni sawa sawa na mtu ambaye ametumia chupa moja ya bia. Lakini kwa upande wa sisi askari tunasema kwamba hiyo chupa moja ya bia mtu unapokuwa umeitumia, inaweza ukawa umetumia chupa moja ya bia ukaonekana kwamba umekunywa chupa 10 za bia, kutokana na miili ya binadamu jinsi tulivyo au uwezo wa mtu kuweza kuhimili kile kilevi. Kwa hiyo ni vema mtu anapokuwa anaendesha chombo cha moto akahakikisha kwamba hajatumia kilevi cha aina yoyote. Sio kuangalia tu kwamba sheria imemruhusu vipi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba wewe ukasema kwamba umetumia chupa moja ya bia, alafu ukija kupima unakuta una zaidi ya ile ya kile kiwango ambacho kimeruhusiwa.
Na labda hapo hapo nikitaka kufahamu pia, mtu labda anaweza akawa ni dereva amekutwa tayari ametumia kiasi cha kilevi ambacho kimeshazidi pale ambapo anatakiwa atumie, na maana moja kwa moja anakuwa ipo hatarini yeye pamoja na watumiaji wengine wa barabara. Sasa anachukuliwa, ameshapelekwa kituo cha polisi hapa. PC Abdalla alituambia mwanzoni kwamba anaweza akasubirishwa pale mpaka kile kiwango kilichopo kipungue ndo aendelee. Labda sasa mtu amekutwa hivyo, Tayari naamini itakuwa ni kosa. Sheria hapo pia ikoje, labda kwa upande wa adhabu na hatua nyingine?
Sheria inaelekeza kwamba huyu mtu atakapokutana na hicho kiwango ambacho ni zaidi ya 0.08,
Naam.
aandaliwe mashtaka na kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo kitakachofanyika pale ni huyu dereva kuzuiwa, kuwekwa lock up mpaka hadi mashtaka yake yatakapoandaliwa na kuweza kupelekwa mahakamani. Yeah.
Aha, PC Abdallah, nataka kufahamu kwamba siku za nyuma mpaka sasa hivi mwaka huu 2017 zimekuwa zikifanyika jitihada mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usalama barabarani. Nataka kufahamu mwendelezo uko vipi ama maendeleo yako vipi? Ni kwamba tunapunguza kwa kiasi kikubwa, tunapunguza kwa kiasi kidogo, ama hali bado iko vile vile ama inazidi?
Swala la usalama barabarani na utakuwa shahidi limekuwa likiwekwa kipaumbele sana katika serikali, lakini vile vile elimu mbalimbali zimetolewa na zimeanzishwa jitihada mbalimbali katika kuleta pamoja wadau wote, na lengo kubwa ni kupunguza hizi ajali kama sio kutokomeza kabisa.
Naam. Naam.
Mpaka sasa hivi ajali kwa kiasi kikubwa zimepungua. Ni ajali ambazo labda zimekuwa zikitokea sasa kwa wale mtu mmoja mmoja, aidha kwa uzembe. Kwa mfano labda katika sehemu ambazo huruhusiwi kupita gari jingine katika mstari hiyo unapita, inasema tunasema ndio huenda sababu ikawa ndio ulevi, inakupa lengo la kujiamini zaidi kwamba ile gari nitaiwahi tu. Unaona kabisa kuna gari mbele yako inakuja, tena wakati mwingine labda nyakati za usiku huwezi hata kukadiria umbali wa gari hiyo. Na wewe ukajiamini kwa sababu labda gari lako lina mwendo wa kasi, ukakanyaga mafuta. Sasa mwisho wa siku unaweza kusababisha ajali ya kugongana ana kwa ana au kumsababishia madhara mwenzako akukwepe aingie korongoni na kusababisha madhara. Lakini kwa kiasi kikubwa ajali zimepungua sana sana. Kwa sababu gani? Elimu imetolewa, sheria zimeongezwa makali kusimamia kwa kudhibiti zaidi, lakini vile vile na wadau sasa wamekuwa ni waelewa. Hawa madereva wamepokea ule wito kwamba sasa wajue, wajitambue kama ni sehemu ya jamii ambayo inatakiwa kuelewa au kufanya kazi yake kwa weledi. Kwa sababu moja ya changamoto kipindi cha nyuma ilikuwa ni ule weledi. Ule weledi wa udereva ulikuwa bado hauna thamani, hauthaminiwi. Kwamba hata dereva mwenyewe alikuwa hajichukulii kama ni sehemu ya mtu ambaye ana taaluma yake, anaweza akafanya mambo yake kwa weledi. Akiona tu labda ni swala la kawaida au mtu yeyote anaweza akalitenda. Kwa hiyo nayo pia mwitikio huu wa wao kujitambua sasa imeleta mazingira mazuri ya kupunguza hizi ajali. Labda tuseme tu kwamba ulevi si mzuri hasa katika kutumia pombe. Kuna sheria mbalimbali kama mwenzangu amesema kifungu cha 44, lakini kuna kifungu ambacho hicho hicho katika kutoka kifungu hicho mpaka 49 nielekeza kwamba wakati mwingine wewe dereva kama unakataa kupimwa kwa namna kwa maana breath tester kwa kutumia kipimo cha kupuliza, utapimwa weza kwa kutoa damu. Sasa katika kutoa damu hapa kuna vitu kadha wa kadha, kwa sababu wakati mwingine unataka wewe askari ujue dereva huyo aliyepata ajali, je, alikuwa ametumia kilevi? Kwa sababu wakati mwingine hajitambui, yuko mahututi. Sasa yaweza kuweza kutayarisha taarifa kamili, tunaweza tukatumia kipimo cha damu kwa maana kutoka maabara na kujua kwamba kiwango au dereva huyo wakati au kabla ya kupata ajali alikuwa ametumia kilevi. Kwa hiyo ni vizuri
Na labda hapo nataka tumkumbushe mtazamaji kwa upande wa vipimo kwamba wanapimwa madereva wote ama yule ambaye anakuwa amehisiwa kwamba labda ametumia ulevi.
vipimo hivi vimekuwa vikitumika kwa madereva wote. Lakini kama ilivyo kwamba sisi askari polisi tuna weledi. Wakati mwingine wakati ukaguzi wa kawaida, kwa sababu kwa mfano vipimo hizo kama iko Ubungo katika bus terminal pale, kwamba kila dereva anayetoka pale lazima apimwe. Lakini askari anaweza kuwa katika majukumu yake ya kawaida, yuko labda hapa makumbusho, anaongoza magari, akaona mwenendo wa dereva fulani, akautilia mashaka kwamba dereva huyu huenda atakuwa ametumia kitu fulani katika uendeshaji wake. Kama sio ni mwanafunzi au si dereva kwa maana hana hati ya kuendeshea kwa maana ya leseni, basi atakuwa labda ametumia kitu fulani. Lakini kuna mahojiano ya kawaida, unaweza kumuona tu mtu ambaye alitumia kilevi kwa wakati mwingine kwa kumwangalia aidha alivyo na majibu yake katika mahojiano, ukatilia mashaka kwamba huyu atakuwa ametumia kilevi, na pale sasa unaoma kumpima. Na katika operation za kawaida basi tumekuwa tukifanya hivyo kupima vilevi kwa madereva wote hasa ambao wanatumia magari ya public.
PC Rashid Msuya, sio?
Naam.
Nataka kufahamu kuhusiana na ile ambalo liliweza kuzungumzwa pia mwanzoni hapa kuhusiana na abiria wale labda wanakuwa kwenye chombo cha usafiri kuweza kutoa taarifa baada ya kumuona kwamba dereva ambaye wako naye pale huenda akawa ametumia kilevi ama anatumia kilevi, kama ambavyo amesema hapa PC Abdallah, kuna mtindo ambao umekuja, mtu anaweka kilevi chake kwenye maji anakuwa anaenda anatumia taratibu taratibu. Kuna umuhimu wa pale abiria kutoa taarifa. Nataka kufahamu kwa upande wa abiria wenyewe wamekuwa wakishiriki kikamilifu katika kuinua ama kutoa vitu kama hivi ama matendo kama haya ya ulevi, ama bado wapo kimya?
Kwa sasa hivi ni kipindi ambacho abiria au wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa sana kwenye swala zima la kutoa taarifa, tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tumekuwa tukipata taarifa nyingi za madereva, na sio tu kwa hawa madereva ambao labda wanamuhisi labda ametumia kilevi, hapana. Ni taarifa za usalama barabarani kwa ujumla ambazo zinahusiana na matendo ambayo yanafanywa na madereva.
Kwa ujumla.
Na kwa bahati nzuri tumekuwa tunapopata hizi taarifa kupitia pale makao makuu Kikosi cha Usalama Barabarani, tumekuwa tukiwasiliana na wale askari ambao moja kwa moja wako kwenye yale maeneo husika na kuweza kuwapa maelekezo na taarifa nzima kuhusiana na tukio lilivyo, na wamekuwa wakifuatilia kwa haraka zaidi na kuweza kutoa mrejesho kwa yule mhusika ambaye ameweza kutupa taarifa. Kwa hiyo kitendo tu cha sisi kuweza kupata taarifa kinaonyesha kwamba tayari wananchi wanauelewa wa namna ya kuweza kukabiliana na masuala mazima ya usalama barabarani. Lakini ili kuweza kuwapa moyo sasa hawa wananchi waweze kuendelea kutupa taarifa, baada ya kupata zile taarifa tumekuwa tukirudisha mirejesho kwao kwamba kuhusiana na taarifa ambayo umetupa tumeweza kuifanyia kazi na hatua zilizochukuliwa ni 1, 2, 3, na kuweza kufanya sasa wananchi kuwa na imani zaidi kwenye upande wa swala zima la usalama barabarani kuweza kutoa taarifa.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, ni hatua hiyo ambayo inaonyeshwa kabisa katika usalama barabarani, mambo yanazidi kwenda vizuri na yanazidi kuwa mazuri, kwa maana kunahitajika kwa kiasi kikubwa sana ushirikiano kati ya dereva, askari wenyewe, lakini pamoja na abiria wa kawaida, kama hivyo kutoa taarifa, lakini wenyewe wanapozipokea taarifa basi huzifanyia kazi na baadaye hutoa mrejesho ama huleta mrejesho kwa kile ambacho mtu anakuwa ameripoti ama amekitolea taarifa. Na bado naendelea kutazama Mlimani Leo asubuhi kutoka hapa Mlimani TV. Uko nami Shaaban Maulidi, lakini vile vile wenzangu hapa ni PC Abdallah, lakini vile vile nipo na PC Rashidi Msuya, tukizungumzia mada ya ulevi wa pombe pamoja na madawa, mathalan kwa upande wa madereva wa vyombo vya moto. Na mpaka saizi tumeweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na swala hili, lakini vile vile bado tunaendelea kuangazia mambo mengine, lakini kwa mujibu wa muda inaonekana kwamba bado tukiwa na muda mchache kabisa, nataka tumalizie nikianza kwako PC Rashidi Msuya kuhusiana na tunaelekea katika msimu huu wa sikukuu. Mara nyingi msimu wa sikukuu unakuwa ni kipindi ambacho watu wanatakiwa kuwa na furaha. Sasa inapotokea ajali ama swala lingine lolote ambalo linakuwa sio zuri, basi linatia doa ile furaha ambayo inakuwepo. Ungewaambia nini madereva pamoja na watu wengine ambao wanatumia vyombo vya moto ama wanatumia barabara kuhusiana na swala zima la usalama barabarani?
Na ni kweli kipindi hiki ni kipindi ambacho watu wanahitaji kuwa na furaha na kuweza kumaliza mwaka wakiwa salama. Ni vema basi madereva na wananchi kwa ujumla wakatoa ushirikiano wa hali ya juu pale ambapo wanaona kwamba kuna dereva au mtumiaji mwingine wa barabara anakwenda kinyume na taratibu za sheria za usalama barabarani. Lakini niweze tu kusema sisi kama jeshi la polisi kazi yetu ni kuhakikisha tunalinda mali na raia kwa ujumla. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia sheria na kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba wananchi wanamaliza mwaka wakiwa salama na kuanza mwaka wakiwa salama. Kwa hiyo pale ambapo wataona kuna haja ya kuweza kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, basi waweze kutoa taarifa, na sio swala tu la mambo ya usalama barabarani, lakini watakapoona kuna mtu yoyote au kikundi chochote kinaenda kinyume, kinahatarisha amani, basi waweze kutoa taarifa mapema ili tuweze kudhibiti hali na kuendelea kuwa na amani.
Naam, labda kwa upande wako PC Abdallah, nataka kuelekea kuhitimisha mazungumzo haya, labda naona kipi cha kuambia watazamaji pamoja na Watanzania wengine Ambao kwa namna moja ama nyingine kila mtu anakuwa ni mtumiaji wa barabara, kuhusiana na swala zima la ulevi wa pombe pamoja na madawa kwa wale watumiaji wa barabara.
Mimi natoa wito tu kwamba kama wewe unatumia kilevi au unatumia madawa makali, basi ni vizuri ukaambatana na mtu ambaye atakusaidia au akawa msaidizi kwao, aweza kukuendesha au kukuongoza kama ni mwenda kwa miguu kusudi uweze kufika salama. Lakini pia wito mwingine, tunaelekea katika kipindi cha sikukuu. Kumekuwepo na wasafiri wengi kwenda sehemu mbalimbali kwa sababu ya likizo, mapumziko au kusalimia, kujumuika na ndugu na jamaa katika masuala ya sikukuu. Sasa ni vizuri kuandaa safari zao mapema, maana kumekuwepo na changamoto kubwa ya kugombea usafiri kipindi ambacho sasa kila mtu anataka asafiri siku tarehe 25, tarehe 24, 23. Kuandaa safari zao mapema kwa maana kwamba ajue kampuni gani atasafiri, anakwenda wapi na kwa kiasi gani cha nauli, na achukue tiketi sasa mapema kama ambavyo wamekuwa wakifanya kwenye ndege kwamba mtu anasafiri mwezi ujao anafanya booking leo. Sasa ikusudi kuondoa tu ile hali ambayo itasababisha adha. Lakini pia kwa wazazi na walezi ambao watoto wao wako katika mashule mbalimbali, ni vizuri sasa wao wakawa na nafasi nzuri ya kuwakatia tiketi mapema watoto wao, kuepuka ile adha ya usafiri, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni changamoto hasa kwa wanafunzi wanaotokea mikoa mbalimbali kurejea katika makwao kwa ajili ya kwenda kupumzika au kujumuika na wazazi kwa ajili ya sikukuu. Wasiache tu kuwa na namba yetu ya simu ambayo ni 0682 887722. Itawasaidia kwa sababu unapoanza safari ukiwa na namba hii kwamba lolote likitokea nitatoa taarifa au nitapata utatuzi wa jambo fulani hasa katika safari yangu, katika masuala yote ya usalama barabarani, basi akipiga simu hiyo muda wowote, aweza kwa kutuma ujumbe au kwa kutuma ujumbe wa picha kwamba sasa niko sehemu fulani, nimepata changamoto hii, nimekatiwa tiketi kampuni tofauti, nipiga picha, unatuma, unasema kampuni gani. Ukiwa safarini, basi tatizo lako litatatuliwa mara moja, hasa hata eneo lolote katika Tanzania yetu hii.
Na mtazamaji, Waswahili wanasema mja yake kunena, lakini muungwana siku zote ni vitendo. Ndivyo kauli ambayo naweza nikaitumia kuweza kushadidia kile ambacho tumeweza kukizungumza hapa, kwa sababu mambo ambayo tumezungumza hapa ni yanayoendelea katika kila siku inayokwenda katika maisha yetu ya kawaida. Kila siku tunatumia barabara, watu wanasafiri hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuzingatia sheria, kanuni pamoja na utaratibu mzuri wa kuweza kuzitumia barabara zetu. Mathalani kwa madereva kuweza kuepuka kutumia vilevi ama pombe yoyote ile ama madawa aina yoyote yale, ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuwepo. Basi ndivyo ninavyohitimisha sehemu hii ya Jahara sehemu ya kwanza, ambapo siku ya leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ulevi wa pombe pamoja na madawa, ambapo nilikuwa na PC Abdallah hapa, lakini vile vile nikawa na PC Rashidi Msuya, tukizungumzia kwa undani kabisa mambo haya ya ulevi pamoja na utumiaji wa pombe pamoja na madawa kwa upande wa madereva katika barabara zetu. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha, lakini kumbuka kwamba safari ya Mlimani leo asubuhi sio kwamba imeisha, hapana, bado inaendelea. Hivi punde tukirejea tutakuja katika sehemu ya Jahara ambayo ni katika sehemu ya pili, lakini vile vile tutakuwa na dondoo za kimataifa ambapo atakuja hapa Silvano Kayera kuweza kukujuza kile ambacho kimejiri katika anga za kimataifa. Basi kwa muda huu ni tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea. Na mtazamaji wa Mlimani TV, karibu tena katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ambapo sasa ni wasaa wa Jahara sehemu ya pili, baada ya kujua kile ambacho tumeweza kuzungumza katika Jahara sehemu ya kwanza, ambapo tulikuwa tunazungumzia swala zima la usalama barabarani, mathalani matumizi ya vilevi, pombe pamoja na madawa kwa upande wa madereva wa vyombo vya moto. Lakini vile vile tumeweza kuambiwa pia hata ambaye sio dereva ana jukumu la kuepuka kutumia vilevi ama pombe ama madawa aina yote, ili kuhakikisha kwamba ajali ama matatizo yote yanaweza kutokea kutokana na ulevi inaweza yakaepukika. Na sasa tupo katika Jahara sehemu ya pili, ambapo nipo na Gervas Rutaguzinda kutoka chama cha kutetea abiria maarufu kama CHAKUA, tukizungumzia kuhusiana na tathmini ya huduma za mwendokasi, huduma ambayo imekuwepo hapa jijini Dar es Salaam na wananchi wamekuwa wakiitumia katika Maisha ya kila siku kuweza kuhakikisha kwamba swala zima la usafiri linaendelea kukaa sawa kabisa. Ikiwa siku ya leo tumejikita zaidi katika barabara zetu zile, baada ya kuangalia usalama barabarani, sasa tunakuja kuangalia sasa abiria wenyewe. Labda Gervas Lutaguzinda, karibu sana katika kipindi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Majukumu yanakwenda, huduma za mwendo kasi zile ziko vizuri pia?
Tunamshukuru Mungu. Ni ziko vizuri ingawa kuna changamoto.
Kuna changamoto.
Na
Sawa, tutakuja kuzijua, lakini nataka kufahamu kwa kuanzia kabisa hali kwa sasa hivi kwenye huduma za mabasi yale ya mwendo kasi, hali ikoje kwa sasa hivi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Naweza nikasema tu kwamba watu sasa wameanza kutumia mabasi haya kwa wingi sana kwa sababu kama unavyojua kwamba kuna baadhi ya njia ambazo mabasi haya yetu ya zamani daradara yalisitishwa.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi hawana namna nyingine isipokuwa huu ndo usafiri wao mkuu sasa hivi ambao wengi wanautumia kwenda katika shughuli zao za kila siku kwa maana ya ujenzi wa taifa. Asubuhi wanaenda makazini, jioni wanarudi makwao. Kwa hiyo ndo usafiri muhimu ambao kila mmoja anautegemea. Lakini pia kumekuwa na hamasa za kuhamasisha
Shabani.
Mr. Shabani, hata wewe kama una gari lako, tunahamasishwa sasa hivi ukifika pale Kimara kuna sehemu ya kupaki, uingie kwenye basi la mwendo wa haraka ili uweze kufika ofisini kwako na kuendelea na majukumu katika ujenzi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kama na mtu anakuwa na gari lake binafsi, akifika labda kwenye kituo kile basi aweke alafu aingie kwenye ile basi. Kwa nini inakuwa hivyo?
Ndiyo. Inakuwa hivyo kwa sababu kwa mfano ukisikiliza tunasema kwamba moja ya uanzishwaji wa usafiri huu ilikuwa ni kutatua changamoto zilizokuwa zinatukabili hasa katika jiji la Dar es Salaam. Ingawa sasa katika kuzikabili changamoto tunaona changamoto bado ipo, na ipo inasababishwa tu na baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukasema labda miundombinu, kwa sababu kipindi kile tulikuwa na shida kubwa ya foleni. Sasa katika ujio wa mradi huu, moja ya sababu kubwa ambazo zilikuwa zinatakiwa zitatuliwe ni foleni, kwa maana ya watu wengi waache kuweka mabasi ya magari yao barabarani, waingie kwenye haya mabasi ya mwendo wa haraka.
Magari yao.
Lakini sasa changamoto kubwa inayojitokeza mpaka leo labda ndugu Shabani na Watanzania umeamua kuniita hapa, mimi nilipendekeza tujadili jambo hili ambalo limeonekana sasa ni changamoto kubwa, kwa maana mabasi haya yanaonekana bado ni machache. Abiria wanasongamana sana kwenye mabasi haya. Labda tu naweza nikasema kwamba Mlimani TV kama mbiu ya jamii, mimi niwaombe mjaribu kutembelea kwenye vituo vya mabasi haya ili mjionee hali halisi, na wakati mwingine sasa ukipata nafasi uniite tuje tujadili hapa. Lakini kwa kweli hali kidogo sio nzuri, kwa sababu ukiangalia msongamano ule, wakati mwingine pia tunazungumzia kwamba kuna magonjwa ya kuambukiza.
Kweli.
Watu waliosongamana sana kwamba wanakosa hata ile pumzi, ile hewa, kwamba tunavuta hewa ambayo tunakuwa tunanyang'anyana hewa ile kwa sababu ya ule msongamano. Lakini pia mbali ya hilo kwamba magonjwa haya ya kuambukiza katika msongamano kama vifua vikuu, TB, yanaweza yakawa yanatupata sasa kutokana tu na ule msongamano. Lakini pia watu kuumizana. Kwa mfano kuna baadhi ya watu ni walemavu, mtu nakuta labda ana jeraha, mtu ana mguu mmoja, kuna mama mjamzito. Tunajaribu kuangalia maeneo hayo kwamba hawa watu kidogo wanapata kashikashi sana, wanapata wakati mgumu sana kwenye huduma yetu hii kutokana tu kwamba msongamano unakuwa ni mkubwa sana. Baada ya kupokea malalamiko, abiria wamekuwa wakituletea malalamiko mengi sana, lakini na sisi tukasema sisi tutajaribu kuzungumza na mamlaka husika, ingawa tunaamini wanaona vitu hivyo, kwa sababu tunaamini kuna maafisa ambao wako katika nyadhifa za juu wamekuwa wakiutumia usafiri huu, na tunachelea kusema kwamba wakati mwingine inakuwa vigumu kidogo mtu hata kumshawishi, kama nilivyosema Mr. Shabani, kwamba wewe acha gari lako upande usafiri huu, wakati ukiangalia mazingira yani inakuwa kidogo ni shida, kwa sababu baadhi ya watu ambao wakati mwingine wanatumia nguvu nyingi.
Shabani.
Kwanza Basi linachelewa kufika kwenye kituo. Abiria wanakaa takriban dakika 20 mpaka dakika 30 wakisubiri gari. Sasa gari linapokuja limejaa, abiria kutokana na ule umuhimu wa safari yake anawahi majukumu ya ujenzi wa taifa, analazimika kufosi kuingia mle kwenye gari wakati lile gari limejaa. Sasa sisi kama chama cha kutetea abiria, baada ya kupokea kero nyingi, tumefanya utafiti.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hizo kero ambazo mnazozisema mathalan za msongamano katika magari hayo ama mabasi hayo yaendayo kwa haraka ni kutoka kwa abiria wenyewe au ni nyie ndo kama chama cha kutetea abiria mliona ama wenyewe tu ndo walikuja kusema?
Exactly. Abiria wanatupa taarifa, kwa maana wanapoona kero za aina mbalimbali huwa wanatupa, wanajua kwamba kuna sehemu yao ya kutoa taarifa ambao sisi ni kama wawakilishi wao. Kwa hiyo baada ya kupokea malalamiko, na sisi tulifanya utafiti kama chama, tumepanda mabasi yale, tunayatumia hata sisi pia.
Mlifanya yani mlipanda baada ya kusikia kuna kero ama huwa mnayatumia katika usafiri wa kawaida? Sababu hapo mwanzoni umeniambia kama nina gari basi niliache niingie kwenye gari la mwendokasi. Sasa nyie mlikwenda baada ya kupewa taarifa ama na nyie ni watumiaji tu wa kawaida ulimwengu?
Na sisi baadhi ya maafisa ni watumiaji wa usafiri huu, lakini kuna baadhi wengine hatuutumii kutokana na jiografia ya maeneo tunayokaa kwamba hatujaweza kufikiwa na mwendo kasi.
Fika.
Sasa baada ya kupokea yale malalamiko, sisi tukafanya utafiti kwa maana ya kuenda kujionea hali halisi, ili tutakapokuwa tunazungumza tuzungumze vitu ambavyo ni uhalisia, kwa maana ya kwenda kwenye vituo unaangalia ukikaa kwenye kituo unakaa takriban dakika ngapi. Kuna baadhi ya maeneo unakaa takriban dakika 20 mpaka dakika 30. Kwa hiyo mtu huyu ambaye anataka kuwahi majukumu yake, lakini amekaa kituoni takriban dakika 20 mpaka dakika 30, gari linakuja limejaa, mtu huyu hana namna, analazimisha anaingia kwenye kile chombo.
Inabidi aingie.
Akishaingia basi, yani kikubwa kwamba yeye anataka afike eneo lake la kazi. Changamoto anayokutana nayo, ule msongamano tumeshuhudia, mimi mwenyewe nikiwemo katika jopo la tuliofanya utafiti, mimi mwenyewe nikiwemo, tumeshuhudia Mr. Shabani unataka kushuka kituo kinaitwa labda Ubungo, unapitilizwa unaenda kushuka Shekilango.
Una sababu inakuwa ni nini?
Sababu ni msongamano, kwamba kwa sababu gari lile halisimami muda mrefu, linasimama takriban dakika 1 au dakika 2. Sasa Mr. Shabani, wewe umesimama kule, kutoka kule ili uweze kufika hapa kwenye mlango wa kutokea, gari tayari limeshaanza safari tena. Kwa maana hiyo, kutokana na ule msongamano, ili uweze kupenya ndani ya abiria wenzako ufike mlangoni na kuchukua wakati mwingine dakika 1.5 mpaka dakika 2, kiasi ambacho sasa tayari yule driver ameshaondoka gari hilo. Tulichokifanya baada ya kuziona zile changamoto, tuligeuka wasemaji ndani ya yale mabasi, yani kwamba tulijipa mamlaka ambayo hatustahili kuwa nayo, kwa maana ya kumwambia driver wahamasisha abiria kwamba kama unashuka kituo kinachofuata, jaribu kupenya ili ufike mlangoni, kwa sababu gari linasimama ndani ya dakika 1 mpaka dakika 2. Kwa hiyo huyu abiria ambaye anashuka kituo kinachofuata anajaribu kutafuta upenyo ili asogee karibu, ingawa inakuwa ni changamoto kwa sababu watu wamefungana hivi. Sasa unapenyaje? Yaani ili uweze kupenya unahitaji mtu ashuke ili upate njia ya kupita. Sasa unakuwa huna ile njia ya kupita. Kwa hiyo mnabaki pale uliposimama, gari limefika kituoni, unaanza kusukumana na wenzako ili usogee mlangoni, gari linaondoka. Kwa hiyo tulichokiona Mr. Shabani, mtu anataka kushuka Shekilango anaenda kushuka Urafiki, anataka kushuka Urafiki anaenda kushuka Manzese. Kwa hiyo inaleta changamoto kubwa kutokana tu na msongamano.
Labda Gervas Rutaguzinda, nataka kufahamu sasa, umezungumzia changamoto hizo na sababu umetaja hapa pia ni uchache wa yale mabasi. Labda mbali na uchache wa mabasi, kitu gani kingine kiweze kuboreshwa ili kusaidia sasa hizi changamoto ama kero ambazo zipo ziweze kupungua ama kutoweka kabisa?
Sisi ushauri wetu kwanza, jambo kubwa la msingi ni kuhakikisha kama tulivyo kabla ya mradi tulizungumza na wamiliki wa mradi UDA. Katika mazungumzo yetu na wao walituambia na walituhakikishia sisi kama chama cha kutetea abiria kwamba na ndio maana sisi kama chama cha kutetea abiria Walitutoa sapoti kubwa kwa maana ya huu mradi uanze. Ingawa kulikuwa na malalamiko wananchi wazalendo wa nchi hii ambao wamekuwa wakifanya biashara katika mabasi haya daladala kwamba sisi tunaondolewa, wanaletwa wawekezaji wengine, ina maana sisi hatujathaminiwa. Lakini katika mazungumzo tulichokubaliana ni kwamba mradi ukishaanza, wao wakatuhakikishia sisi kama abiria. Kwanza kulikuwa na changamoto ya nauli, hiyo naona tuiache. Changamoto ya nauli kwa maana tulijenga hoja kwamba huyu mwenye mradi yeye nauli yake alikuwa amependekeza shilingi 1200 kila kituo mpaka shilingi 800. Sisi tukasema huyu mwananchi mzalendo huyu ambaye amekuwa akitusafirisha kwa kutumia daladala, nauli yake ni shilingi 300 mpaka 400, nauli ndefu kabisa 600 mpaka 650. Lakini huyu anatumia barabara peke yake, lakini unaona kabisa kwamba gharama zake ziko juu. Sasa sisi tukawa tunapinga, lakini wakatuhakikishia wakasema sisi kwa sababu ni wawekezaji na tumejipanga kweli kweli, tutahakikisha hii nauli mwananchi anafaidi kwa maana ya kutumia muda mchache sana kufika eneo lake la kazi. Tukakubaliana. Wakasema walisema kwamba kila baada ya dakika 5 gari litakuwa linafika kwenye kituo. Lakini sasa hivi tunaona matarajio ya zile dakika 5 yamekiukwa, kwa maana ni dakika 20 wakati mwingine mpaka dakika 30 mtu amesimama kwenye kituo anasubiri basi, kitu ambacho tunakiona ni changamoto. Sasa ili tuweze kurekebisha na kuboresha usafiri wetu, wajitahidi hawa wenye mradi wahakikishe kwamba ndani ya dakika 5 hata dakika 7 basi gari linaweza kufika kwenye kituo na likachukua abiria, kwa sababu sasa hivi tunachokiona ni kinyume kabisa na makubaliano yetu na jinsi tulivyokuwa tumezungumza kwa mara ya kwanza, kwa sababu mtu kama anakaa dakika 20 dakika 30 na bado gari likija limejaa, watu wanalazimika kuingia tu hivyo kwa kusongamana, kitu ambacho kinaleta changamoto kwa walemavu, mama wajawazito, mama kama amebeba mtoto, wazee, kitu ambacho kwa kweli kinawaumiza watu wetu hao.
Labda kwa upande wa abiria wenyewe sasa, wenyewe wanaonekana kutunza na kuitumia vizuri miundombinu ya magari yaendayo kwa haraka.
Naweza nikasema kwamba tumekuwa na tabia au desturi ya kusimamiwa, lakini sasa hivi tunajitahidi kutoa elimu na kuhamasisha abiria kwamba tuwe wastaarabu, kwa sababu hiki ni kitu kizuri, basi tukitumie vizuri, kwa sababu tulikuwa na tabia za kusimamiwa. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwenye basi la mwendokasi hakuna conductor, ni driver tu ndo anakuwa anatangaza. Kwa hiyo sisi kama abiria tunatakiwa tu kujipanga na kuwa wastaarabu. Kwa mfano Mr. Shabani akija mlemavu, kuna viti, kuna sehemu wamewekewa viti, lakini unakuta kwamba hata vile viti wakati mwingine hawavikalii kutokana tu na desturi zetu kwamba kutaka kusimamiwa, kwamba mlemavu amekuja au mama mjamzito au mzee, wanatakiwa wale watu kupewa vipaumbele kwa maana ya kuwaruhusu wakae kwenye vile viti, na vimejengwa mahususi kabisa kwamba hivi ni vya watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo utakuta kwamba sisi kama abiria lazima tubadili akili zetu na mitazamo yetu bila kusimamiwa. Sisi wenyewe tunaweza tukajisimamia. Kwa mfano abiria anataka kushuka, kama nilivyosema kwenye hoja yangu, anataka kushuka, wewe kama abiria tu mruhusu mwenzako asogee mlangoni aweze kushuka.
Kabisa.
Lakini tunapoanza kumsubiri labda conductor mpaka yani nani driver aanze kupiga kelele, jamani wapisheni au sogeni. Nimekuwa nikiona unapopanda kwenye basi la mwendo kasi unashangaa abiria wakiingia tu anasimama pale pale mlangoni. Sasa unamuona nani driver anaanza kulazimika kutumia kipaza sauti chake kwamba jamani sogeeni, naona huku mbele kuna nafasi.
Dereva.
Sisi wenyewe wakati mwingine tunashindwa kujipanga sisi wenyewe kwa sababu tu ya tumezoea labda kama kusimamiwa.
Gervas Rutaguzinda, wewe ni afisa elimu pale CHAKUA, ambapo moja kati ya majukumu ya msingi ni kuwapa elimu, na elimu siku zote imekuwa ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Nyie mnatumia njia gani kuweza kuwaelimisha wale abiria ambao wanakuwa mule?
Naweza nikasema tu kwamba mojawapo ya njia tunazozitumia ni hasa kwenye mabasi yaendao mikoani, lakini pia kuvishukuru vyombo vya habari, kwa maana kama sasa hivi Mlimani TV mmekuwa wadau wetu wakubwa kwa maana ya kutupa nafasi. Tunapozungumza sasa hivi kuna mamilioni ya Watanzania wanasikiliza, wanaangalia. Kwa hiyo wanajifunza kile tunachokikemea na kile tunachoshauri wanakishika. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia vyombo vya habari kama Mlimani TV, mmekuwa wadau wetu wakubwa, lakini pia Kutoa elimu kwenye mabasi haya yaendayo mikoani. Unaingia kwenye basi, unataja haki za abiria na wajibu wake anaotakiwa kufanya akiwa kwenye chombo cha usafiri. Basi ndo nafasi pekee ambazo tumekuwa tukizitumia kuhakikisha kwamba abiria anajua haki zake, lakini pia naye anajua kutimiza wajibu wake anapokuwa kwenye chombo cha usafiri.
Na labda kwa sababu ya muda, mwisho kabisa ungependa kuwaambia nini Watanzania ambao ni abiria, lakini vile vile wale wamiliki wenyewe pamoja na mamlaka ambazo zinahusika kusimamia usafiri huu wa mabasi yaendayo kwa haraka, ni nini wito wako kwao?
Jambo la kwanza kabisa, naweza nikamwomba tu waziri mwenye dhamana ajaribu kutembelea na ajionee, kwa sababu sisi tumesema na tunaamini vyombo vya habari vina wigo mpana sana wa kufikisha taarifa kwa wahusika.
Naam.
Kwa hiyo sisi tumesema waziri mwenye dhamana aende ajionee hali halisi. Hawa watu wasafirishaji wenye mradi huu waongeze vyombo, kwa sababu watu wanaumia sana. Kama nilivyosema kwamba watu wanabanwa, mama akiwa na mtoto hawezi yani kama mama ana mtoto mchanga basi hawezi kupanda chombo kile, wakati ndo usafiri wetu, hatuna tegemeo jingine zaidi ya usafiri huo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba abiria kokote kule wanavyosafiri. Tunaelekea mwishoni mwa mwaka, kumekuwa na tabia za baadhi ya wasafirishaji wasio waaminifu kupandisha nauli pasipo sababu za msingi. Umepewa jedwali au umepewa mpaka kwamba nauli labda ya kutoka Lindi kwenda Masasi ni kiasi fulani, kupitia mamlaka ya udhibiti wa nchi kavu na majini SUMATRA.
Nafasi fulani.
Wametupa mwongozo, wamewapa mwongozo wale wasafirishaji, lakini utakuta baadhi ya wasafirishaji wasio waaminifu wanapoona kuna population ya abiria wengi wanaanza kupandisha nauli. Mimi nitoe wito tu kwa abiria kwamba popote utakapokuwa unasafiri katika mipaka ya nchi yetu, ama unatoka Moshi kwenda Mwanza, unatoka Mwanza kwenda Kigoma, unatoka Bukoba kwenda Musoma, hakikisha unalipa nauli halali iliyoidhinishwa na mamlaka ya udhibiti wa nchi kavu na majini SUMATRA, kwa maana ya wewe mwenyewe kutafuta taarifa kabla hujakata tiketi, unajua kiwango cha pesa ninachotakiwa kulipa. Hata kama utakapokutana na baadhi ya wasafirishaji wasio waaminifu wakakutoza nauli kubwa, toa taarifa. Sisi tutahakikisha kwamba haki yako inarudi, na hasa kipindi hiki cha mwishoni mwa mwaka ambapo kumekuwa na tabia hizo za kuzidisha nauli, kwa sababu tu wakati mwingi watu wanakuwa wanasafiri na wakati huo vyombo vinaonekana vichache. Kwa hiyo baadhi ya wasafirishaji wasio waaminifu wanatumia nafasi hiyo kutaka kujiongezea kipato kwa maana ya kuwadhulumu abiria.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, hivyo ndivyo ambavyo anatuambia Gervas Rutaguzinda ambaye yeye anatoka chama cha kutetea abiria CHAKUA, ambapo ni afisa elimu, yeye anahusika sana na masuala mazima ya elimu, akituambia hapa swala umuhimu wa kutoa taarifa mathalan kwa abiria, ambapo kama unaona kuna namna yote ile ya kuzidishiwa nauli ili haki yako iweze pia kurejea. Hivyo ndivyo tunavyohitimisha sehemu hii ya Jahara sehemu ya pili, lakini mwisho kabisa labda nikupe fursa ya kutuambia kitu cha mwisho kabisa sababu ya muda.
Niseme tu kwamba maana kama mnapotupa nafasi kiasi hiki cha kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii, kwa abiria, basi itakuwa ni jambo jema ili huo ujumbe, kwa mfano hii elimu tuliyompa abiria, anawezaje labda akikutana na mapungufu ambayo labda yanamkwaza, yamekiuka haki zake za msingi, huwa wanatoa taarifa.
Naam.
Kwa hiyo naweza nikawatajia tu namba ambayo wanaweza wakatoa taarifa ni 0653 23 23 35. Popote pale atakapokuwa apige au atume tu ujumbe kwamba mimi natoka Mwanza naelekea Musoma, lakini ninachokiona humu ndani, ikiwepo uvunjifu wa sheria kwa maana ya labda kuchochea mwendo, kuhamasisha fujo kwenye chombo cha usafiri, atumie namba hiyo 0653 23 23 35 popote pale.
Mtazamaji, ni namba hiyo ambayo imeweza kutajwa hapa kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa kama unaona mambo hayaendi sawa katika chombo cha usafiri ambacho unakitumia sehemu yoyote ile Tanzania, basi utaweza kushughulikiwa tatizo lako. Na kwa sasa niseme tu nimshukuru Gervas Rutaguzinda ambaye tumekuwa naye hapa, tumeweza kuzungumzia kuhusiana na tathmini ya huduma za mabasi yaendayo kwa haraka kwa ambayo kwa kiasi kikubwa yako hapa jijini Dar es Salaam, lakini vile vile tumeweza kugusia mambo mengine ambayo yanapatikana sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na dondoo za kitaifa pamoja na kimataifa, ambapo pia tutakuwa na Silvano Kayera.
Na mtazamaji, bado tuko katika Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa tumetoka kupata mapumziko mafupi baada ya kuwa na jahara sehemu ya pili, ambapo tulikuwa na Gervas Luta Guzinda tukizungumzia kuhusiana na tathmini ya mabasi yaendayo haraka. Tumeweza kufahamu mengi, ikiwa sasa ni wasaa wa kuweza kuzifahamu zile taarifa ambazo zimejiri za kitaifa pamoja na za kimataifa, lakini hapa atakuwepo pia Silvano Kayera kwa ajili ya kuweza kukujuza kile ambacho kimejiri katika anga za kitaifa pamoja na kimataifa, ambapo Silvano tuko naye hapa.
Asante sana Bwana Shabani Maulidi kwa nafasi ulionipatia kuwaletea watazamaji habari za kimataifa. Mtazamaji, mimi naitwa Silvano Kaela, nipo hapa kwa lengo moja tu la kukujuza kitu gani ambacho kimejiri katika anga za kimataifa, na kwa siku hii ya leo tunaweza kufahamu mambo mengi huwa yanatokea. Kuna swala la Trump kutambua mji wa Yerusalemu kuwa mji mkuu wa Israel, lakini pia kuna masuala ya michezo. Tumeona Man United na Man City ni mchezo ambao ulikuwa umesubiriwa kwa hamu sana. Na sasa tuanzie na taarifa ambapo tumeona pia katika swala la Trump kutambua mji wa Yerusalemu kuwa sehemu ya Israeli umeleta gumzo sana, viongozi mbalimbali wa kimataifa wamekuwa wakipinga. Na hapa tunakutana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye amesema hatua ya Rais Trump kutambua mji wa Yerusalemu kama makao makuu ya Israeli inaleta wasiwasi katika jitihada za kuleta amani katika mzozo wa Israeli na Palestina. Akizungumza na CNN, Guterres ametoa msimamo huo siku ambayo msemaji wa makamu wa rais wa Marekani Mike Pence ameshutumu serikali ya Palestina. Msemaji huyo ameongeza hakufurahishwa na kitendo cha rais wa Palestina Mahmoud Abbas kushindwa kukutana na kiongozi huyo wa Marekani kwa sababu ya mzozo wa mji wa Yerusalemu. Waandamanaji wameendelea kukusanyika mitaani katika nchi za Kiarabu wakipinga hatua hiyo ya Rais Trump. Naye Papa Francis ambaye ni kiongozi wa kidini wa Katoliki wapatao bilioni 1 duniani ametoa maoni yake akisema kuwa Yerusalemu ni mji mtakatifu wa Wakristo na Wayahudi na Waislamu. Lakini picha unayoiona hapo ni ya Beatrice Fihn, yeye ni mwanaharakati ambaye amechukua tuzo ya Nobel, na taarifa yake anasema kuwa mshindi wa tuzo ya Nobel Beatrice Fihn na kiongozi wa kampeni ya kimataifa ya kukomesha silaha za nyuklia amesema dunia ni mahali salama panapostahili kulindwa na uharibifu dhidi ya silaha za nyuklia. Kama umeona silaha hapo za nyuklia, tumeona Korea Kaskazini wakiwa wanajaribu sana silaha za nyuklia huku wakiingia katika mzozo na Marekani na mataifa mengine. Na hiyo ni taarifa ya michezo. Man United na Man City jana, ambapo Manchester United walilala kwa kufunga goli 2-1 dhidi ya Manchester City wakiwa nyumbani Old Trafford. Na goli la David Silva ndilo lilikuwa goli la kwanza kama unavyoliona hapo, lililowaamsha mashabiki wa Manchester City na kuwafanya kuongoza kwa goli 1, lakini baadaye mchezo uliweza kugeuka. Marcus Rashford tuliona goli lake muda si mrefu, ambapo aliweza kurudisha goli hilo katika dakika ya 45. Goli la Man City lilifungwa katika dakika 43, zimepita kama dakika 2 tu kupita, Manchester United nao wakapata goli la kurudisha kupitia kwa Marcus Rashford. Kama unavyoweza kuona harakati za kupambana katika goli na goli la David Silva kama unavyoliona hapo. Ni mchezo ambao ulikuwa umebeba hisia za watu wengi sana na ulikuwa unasubiriwa na watu wengi sana. Na kama unavyoona hapo Man United sasa wanaenda kwenye lango la Man City, na huyo ni Martial, Antonio Martial ambaye alikosa kwa kupiga shuti rahisi zaidi ambalo lilifanya kipa huyo hawezi kudaka. Lakini hilo goli la Marcus Rashford liliweza kuingia katika dakika 45, ambapo hazikupita hata dakika nyingi, ilikuwa dakika 2 kutoka dakika 43 goli la David Silva, lakini baadaye akarudisha Marcus Rashford. Lakini goli la pili la Manchester City, Otamendi aliweza kuiandikia goli Man City goli la pili katika dakika ya 54 na kuwafanya Man City kuongoza kwa goli 2-1. Wanazidi kujiweka kileleni kwa pointi nyingi kabisa wakifuatiwa na Manchester United ambao wamekuwa wakifukuzana na Chelsea kwa sasa wakiwa wamepishana pointi 2 tu. Kwa hiyo ni vuta ni kuvuta katika ligi kuu ya England. Mtazamaji, mimi sina la ziada katika habari za kimataifa. Shabani, naomba nikurudishe mpira kwako. Mimi dakika 90 siziwezi, wewe na kuachia uendelee na kipindi cha Mlimani Asubuhi. Asante mtazamaji kwa kunifuatilia. Naitwa Silvano Kaela.
Naam, shukrani sana Silvano Kayera kwa kutupa dondo hizo za habari katika anga za kimataifa. Tumeweza kujua kile ambacho kinaendelea huko katika anga za kimataifa, lakini vile vile tumeweza kujua matokeo ambayo yameweza kutokea jana pale katika ligi kuu ya Uingereza. Na katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi hatuna la ziada, ikiwa ndivyo ambavyo tunakwenda kuhitimisha. Lakini nikukumbushe tu tulianza na yasemavyo magazeti, ambapo alikuwepo hapa David Rweyemamu aliweza kukujuza katika kipengele cha yasemavyo magazeti, lakini Vile vile tukaja katika Jahara sehemu ya kwanza ambapo tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na matumizi ya vilevi pamoja na pombe pamoja na madawa kwa upande wa usalama barabarani, ambapo tulikuwa na PC Abdallah Ismail pamoja na PC Rashidi Msuya kutoka kituo ama kikosi cha usalama barabarani, tukaweza kuzungumzia mambo hayo. Lakini katika sehemu ya Jahara sehemu ya pili pia tulikuwa na Gervas Luta Guzinga, yeye anatoka katika chama cha kutetea abiria cha KUA, ambapo ni afisa wa kutoa elimu pale. Tumeweza kuzungumzia kuhusiana na tathmini ya mabasi yaendayo kwa haraka, na hivi punde ameondoka Silvano Kayera hapa katika upande wa habari za kimataifa. Basi mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Nikukumbushe tu ulikuwa nami Shaaban Maulidi kwa siku hii ya leo. Nikusii pia uendelee kutazama vipindi kutoka hapa Mlimani TV, ambapo kila siku tunakwambia elimu kwanza. Uwe na asubuhi njema.